Karibuni shoga zangu. Asante shoga yangu, tumekaribia. Hivi shemeji yetu Alex yupo kweli? Alex yupo sasa hivi, kanijia na staili mpya ya mapenzi ya Kihindi. Kila nikiongea naye kwenye simu ananiimbia. Jamani, mpigie basi tumsikie shemeji yetu. Mambo baby.
Poa, habari zenu?
Habari zenu Alex mpenzi, si unaongea na mimi tu hapa.
Tangu nigundue kuwa unaniweka loudspeaker mbele ya shoga zako nikiwa naongea na wewe, nimeona sio uungwana kutokuwasalimia na wao pia.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Nitumie namba zao niwe nawasiliana nao, maana naona wanateseka sana kukufuata nyumbani ili waisikie sauti yangu.
Kwa pesa zipi ulizokuwa nazo? Mimi mwenyewe tu umeshindwa kunihudumia, nikikupa namba za mashoga zangu si utakufa na presha? Na kwa taarifa yako, kuanzia sasa hautaniona mwezi mzima na wala usinitafute.
Nimekaa tumboni kwa mama miezi 9 bila kuona nguchiro yoyote, mwezi mmoja ni nini kwangu? Ana bahati amekata simu, hana hata aibu na bichwa lake la mwendo kasi.
Hello Alex.
Umekosea namba.
Okay, samahani, wewe ni nani?
Wewe nenda katafute namba ya Alex, usinichanganye, niko na stress zangu hapa.
Tafadhali Alex, usinifanyie hivyo. Mwenzio nimekumisi. Please, naomba turudiane, bila wewe siwezi ishi.
Si ulisema mimi sina pesa ukajiona wakishua?
Hapana Alex, nimegundua mapenzi sio pesa, naomba nikuone tafadhali.
Kwani uko wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani huku gorofani nimepumzika.
Okay, sogea mpaka pale katikati ya daraja.
Tayari mpenzi, nimeshafika darajani.
Ruka.
Ha, Alex, unataka nife? Usinifanyie hivyo please.
Nakutania bwana mpenzi. Jiandae, nipo na gari nakuja kukupitia hapo home, tutoke out tukaenjoy, nimekumiss pia.
Jamani baby, ngoja niwapigie na mashoga zangu tutoke wote out. I hope hauta mind. Baby, mbona kimya?
Kwani nimekwambia tunaenda kwenye kikao cha harusi?
Hapana baby.
Sasa unawapigia wa nini?
Lakini baby, ni marafiki zangu wa damu, siwezi kuwaacha.
Basi nenda nao, mimi nimeghairi.